Dai bana, safi tu.
Ushindi safi kabisa.
Hivyo hivyo tumekuja kusupport chama letu. Sisi ndo wale ambao ile tunakufa nayo, si unajua tushaipenda wenyewe, sasa kwa tumelazimishwa bwana. Sisi washabiki kazi yetu ni kusupport. Hatuwezi kupanic japokuwa tunaumia, lakini jukumu letu ni kusupport, kuagea moyo wachezaji wetu kwa sababu bado tunawahitaji. Endapo tukiwakatia tamaa ni kuwatoa mchezoni. Mashindano yamekwisha, hakuna tulichoambulia, lakini tuna timu nzuri ambayo inatakiwa ifanyiwe maboresho. Kwa hiyo ili ifanyiwe maboresho inatakiwa nao ipewe na moyo, japokuwa wanajua wao wenyewe kwamba sisi mashabiki wametuumiza, lakini wanavyotuona bado tunawasupport, hata nafsi zao nao pia zinajenga kitu kwamba da kweli wa watu wanahitaji furaha anytime. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kama mshabiki na washabiki wenzangu, japokuwa kwa uchache, tumejitokeza leo Azam Complex kuja kulisupport chama letu. Tumepata ushindi wa goli 3 dhidi ya Ruvu Shooting. Ndio hivyo, unajua unapoaga maiti kidogo kama uwe na huzuni. Maana Ruvu kashashuka daraja, sasa kumshindia migoli 7 8, afu tungempiga goli 7 8, unajua tungechekwa. Oh, mnampiga mtu goli 8 mnagombea nini? Lakini tumeona fresh.
Haya ndo wanavyoambia mnagombea nini eh?
Si ndio wanavyoongea, lakini sisi naambia vipi? Sisi tumemaliza mashindano, hakuna tulichokipata. Lakini sisi wenyewe tunajua timu yetu kwamba ni nzuri, lakini imeshindwa kumaliza vizuri.
Yaani sio kinyonge.
Sisi tumetoka robo finali klabu bingwa Afrika. Sio mashindano madogo wala hatua tuliofikia nane bora sio hatua ndogo, lakini tumeshindwa tu kumaliza vizuri. Maana tumetoka kule katika hatua ya kutolewa na Wydad, kila mmoja hakuna alotubeza wala nini, lakini kuja kupoteza leo na Azam, yani ndio imeonekana imefufua makaburi yote, yani kuonekana Simba kama vile mbovu. Lakini niwaambie kitu, kwa sisi tulikuwa tunashiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika, tumecheza game tough nyingi. Azam alikaa anaisubiri Simba tukutane na nusu finali. Kwa hiyo mimi na imani kitu kimoja kwamba Azam alitukamia na sisi kweli tumefanya kazi ngumu, lakini bahati kwa yetu tumetolewa, tunakubali kwamba tunajipanga msimu ujao inshallah. Mimi na imani kabisa na uongozi wangu na benchi la ufundi, kuna nondo zitashushwa pale. Yaani zile nondo za kupanic, si unajua boss lazima panic, akipanic anashusha vifaa vya hatari. Kwa hiyo mimi na imani kabisa msimu ujao Simba itakuwa ya moto, Simba hatutagusika. Mimi nasema kitu kimoja kwa mashabiki wenzangu kwamba ligi inaisha, Simba ni timu yetu. Tusife moyo, tuisapoti mwanzo mpaka mwisho. Kilichotokea mwaka huu mimi nadhani mwakani hakiwezi kujirudia. Tutegemee mazuri zaidi msimu ujao. Mimi niwaambie, sisi tumechukua ubingwa miaka 4 mfululizo, tumekosa mwaka jana na mwaka huu tumekosea padogo tu, lakini sisi bado ni bora zaidi. Na tukiboreshwa sisi tutahitaji zaidi ya bora yani.
Sawa, bila shaka umemsikia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Try Again amezungumza leo, na kitu kikubwa ambacho wamekifanya wengi wamekifurahia sana ni kuomba radhi mashabiki, kuthamini uwepo wenu.
Yes. Yeah, ndio maana anasema vipi hata viongozi, benchi la ufundi, wachezaji, kilichotokea hata wao hawachukulii kawaida. Ni kitendo ambacho cha kuumiza mashabiki, na unajua kwamba hizi timu brand yake ni mashabiki. Mashabiki unapowaumiza kweli hata uongozi nao unapata tabu katika kuongoza ile timu. Lakini na imani kabisa kwamba wenyewe wameliona, na kama aliongea Try Again ni mtu mkubwa katika klabu yetu, nadhani kuna makubwa yanakwenda kutokea. Yaani si pale tunashusha nondo, kama wao walipigwa na Kibu goli 2, hasa wategemee kufuatana na watu wanaokuja. Yaani hiyo mimi wana Simba naambia, yani sisi tumekosa ubingwa, lakini fresh tu. Wao wanaongea sana, sio kwa sababu wao wanafanya vizuri. Tangu tuwakanda goli 2 walikuwa cha kuongea walikuwa hawana. Kwa hiyo sasa hivi wanakuwa na sisi tumekosa kikombe cha FA, tumetolewa kule, wanatafuta sababu ya kuongea na sisi, lakini sisi ni bora, na ndio maana wao tuliwakanda goli 2. Swala la sisi kukosa ubingwa, kukosa FA, kutolewa na kutolewa klabu bingwa haimaanishi kwamba sisi ni wabovu, na wao labda kuendelea na mashindano haimaanishi kwamba wao ni wazuri. Hamna mzuri unacheza na nani? Unacheza Afrika Kusini unamjua, ungecheza na Mamelodi, Amazulu at least, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs. Marumo si kama Ruvu Shooting ya Bongo tu. Marumo mwenyewe muda wote anamuaga katika ligi kuu na anashuka. Wewe unajisifu na nyinadi kwa kumfunga Marumo. Mimi naona kabisa kwamba wao
Sema kwamba na ubingwa unachukua kabisa, ni kombe unakuja nao Tanzania.
nani hao Yanga?
Yanga.
Mimi nipo nimekaa hapa.
Uamini?
Nipo hapa nimekaa. Kwanza leo nusu finali bure South Africa huko.
Kwa nini?
Afu pale nyumbani kwa rais wa CAF. Mimi nasema all the best wanangu Marumo. Kule kule chini walipo katika daraja, wanaposhuka daraja kule. Lakini wao wanamng'ang'ania mtu kule, maiti ndio kumng'ang'ania shehe kule. Unakuja kuniambia ndugu yangu, mimi hata kama mechi kichwa South, naomba nitafute. Nakwambia huko leo maiti imemng'ang'ania shehe huko.
Unaenda au nikutafuta tu hapa hapa utakuwepo Bongo?
Mimi nitakuwepo hapa niende nikafanya nini mimi? Hata kama ningeambiwa bure siwezi kukanyaga kwa support utopolo.
Kwa nini?
Wa nini mimi?
Simba na Yanga mbona wana kikosi kizuri tena bora wenyewe wanasema.
Hawatufikii sisi. Na ndio maana walivyokutana sisi kiliwakuta kitu kizito sana. Ila mashindano tuliotolewa sisi wanasema robo robo, lakini robo ya nini? Kuna robo ya maharage na robo ya madini, unaelewa vizuri? Robo gani unazungumzia wewe? Sisi tumeisha robo klabu bingwa ujue.
Kwa hiyo unapozungumzia robo ambayo wewe umeshindwa kumfunga Al Hilal ya Sudani, amekutoa katika hatua ya mtoano. Sisi tumetoboa mpaka hatua ya makundi, mpaka robo finali tumetolewa na tumetia mguu mmoja kuingia nusu, bahati tu haikuwa yetu. Maana matuta ni mguu mmoja, lakini bahati haikuwa, na ndio maana wachezaji wetu tukawapokea kuwagea moyo kwamba tunaamini tuna wapambanaji mahiri, tuna wapambanaji wazuri. Kwa hiyo ukitubeza sisi tumeishia robo, ndio maana nakwambia robo ya nini? Wewe unaiweza hii robo ya klabu bingwa, wewe hata makundi huwezi, na kama sio wabovu si unatuweza au unatutaka? Wewe nenda Afrika Kusini njoo ombe hata kirafiki moja, Kibu Denis sisi bado yupo bwana.
Kibu Drogba.
Ah, Kibu Drogba hatari, dia hata kita kumuona. Hatari.
Zako slide.
Ah, hatari, yani kama Drogba. Pigwa mua mmoja Diarra mpaka leo. Lile ndo goli bora la msimu lile.
Kibu Denis ile.
TFF watatoa, hatuwezi kukosa yote. Tutakosa yote lakini goli bora la msimu la Kibu Denis alinapita. Ule mua wa msimu.
Sawa, niambie kuhusiana na kiwango cha Pape Ousmane Sakho ambacho amekionyesha kwenye mchezo huu dhidi ya Ruvu Shooting.
Ya, ameonyesha kiwango kizuri. Mimi nina imani sana na Pape Ousmane Sakho, hata ndo maana anapokuwa benchi mimi binafsi huwa moyo wangu kidogo kama unakuwa sijisikii vizuri, lakini mwalimu anapompa nafasi pia atuangushe. Kwa sababu unapotokea sabu unaonyesha kitu kama kile, hata mwalimu unampa moyo kuweza kukuamini siku nyingine. Kwa hiyo mimi nina imani ukisema Pape Ousmane Sakho ni mchezaji ambaye anafanya vitu sio kubahatisha, ni mchezaji ambaye yuko vizuri.
Shukrani.
Asante sana.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimeonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.